Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, mshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa baraka zake na utukufu wake, lakini pia rehma na amani ziwe kwa kipenzi chetu, kipenzi cha umma, Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alayhi wasallam.
Ndugu yangu, ni mimi mtumishi wenu Ahmed Kandauma, na tupo katika kipindi chetu cha Ijue BAKWATA. Kama ilivyo ada, kama ulivyo utaratibu, na kuwa siko peke yangu, nipo na Sheikh Saidi Twaibu. Lengo na makusudio ni kila Muislamu aweze kujua utaratibu wa katiba ya BAKWATA, kwa sababu kila Muislamu aliyekuwa katika nchi ya Tanzania yeye ni BAKWATA. Moja ya nukta ambayo mimi binafsi nilitamani ni nukta ya 4 katika madhumuni ya katiba ya BAKWATA, kusimamia malezi na maadili mema kwa vijana wa Kiislamu na Waislamu kwa ujumla.
Naam.
Kumbe katika madhumuni ya Baraza Kuu, madhumuni ya BAKWATA ni kusimamia malezi.
Naam.
Maana yangu malezi yakiwa mabaya, mwenye haki ya kuulizwa ni BAKWATA.
Kwa msingi wa swali lako inaweza ikawa ndio hivyo. Lakini ukumbuke chombo kinawekwa kwa ajili ya kusimamia malezi, sio kulea. Swala la kulea linaanzia kwenye familia. Kwa sababu wale watoto wana baba zao, wana wazazi wao, wana walezi wao. Unaona, kazi ya BAKWATA ni kuelimisha, kutoa mawaidha, kusimamia, kuhakikisha watoto wanalelewa vizuri. Kwa maana kwamba huwezi kusema BAKWATA iende kila nyumba alafu iangalie maadili ya mtu. Lakini kwa kuwa jukumu hili imepewa BAKWATA, unalolisema linakuwa ni sahihi. Lakini usahihi wake ni pale ambapo maadili yatakuwa yameondoka, maadili mema, na watu wana tabia mbaya, hakuna anayekemea, hakuna anayesimamia, maanake watakuwa hawa watu wa BAKWATA ama waliopo au walioko eneo hilo wameshindwa kutimiza wajibu. Lakini hawakuondoi kwamba BAKWATA ndio anayetakiwa kusimamia swala hili, kwa sababu hata waliotengeneza katiba hii wakati huo ndio ilikuwa madhumuni.
Swala hilo.
Kwa hiyo ni moja ya madhumuni, nadhani namba 4. Katika madhumuni namba 4, bila umuhimu wa namba, lakini na lenyewe ni miongoni mwa madhumuni, kusimamia malezi na maadili mema kwa vijana wa Kiislamu na Waislamu kwa ujumla. Lakini pia uelewe huku juu namba 1 imesema kusimamia, kufungua, kujenga na au kusaidia na kuendesha vyuo vya dini na elimu. Kwa maana hawa watoto vijana hawa tunapozungumza vijana, maana yake watalelewa katika maeneo hayo ya vyuo. Na ndio maana utakuta kwamba BAKWATA wanatakiwa wawe na chuo kwa kila msikiti, wawe na chuo kwa kila eneo. Lakini pia hawawezi walioko katika eneo hilo, basi wahimize watu wawe na vyuo na au wasaidie kuhakikisha kwamba vyuo vinafanya nini? Vinaanzishwa.
Vinaanzishwa.
Malezi yatapatikana humo. Ndio maana yake.
Allah. Twende katika hatua ya 6.
Namba 6 katika madhumuni ni kwamba ni kufungua, kujenga, kusimamia na au kusaidia kuendesha misikiti, mali za wakfu, huduma za afya na matibabu kama Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania itakavyoona inafaa. Hilo ni dhumuni la 6. Dhumuni la 7 ni kusimamia, kuhimiza, kuimarisha na au kusaidia kuweka mipango ya ukusanyaji, utunzaji na utumiaji wa zaka na sadaka kwa kutimiza amri ya Mwenyezi Mungu na katika kuinua dini na maendeleo ya Waislamu. Namba 8, kusimamia, kuendesha na au kusaidia kuendesha mipango ya utunzaji na malezi kwa watoto yatima, watu wasiojiweza na masikini. Namba 9, kusimamia, kuhimiza na au kuweka taratibu za mipango ya hija na umra na huduma zake. Namba 10, kusimamia, kuendesha na au kusaidia kuweka mipango ya ndoa, talaka, mirathi na haki ya urithi, yani na haki ya kurithi mali za Waislamu zilizoachwa bila wenyewe. Namba 11, kuweka mipango ya kusimamia utekelezaji wa ibada za Kiislamu na sherehe za sikukuu za kidini kama siku za kuzaliwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, sikukuu za Idi, sikukuu ya mwaka mpya, na inapendekezwa kwa siku hiyo ya mwaka mpya ya Kiislamu iwe siku ya mapumziko kitaifa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Namba 12, kutoa au kupokea misaada kwa ajili ya maendeleo, kudumisha mila na utamaduni wa Kiislamu na ustawishaji wa hali njema za Waislamu Tanzania. Namba 10, naam.
Hapo hapo kabla hatujaenda namba 13,
Ndio.
kwa muktadha huu na kwa nukta hizi ambazo hapa mimi ninayoziona, kwa maana kumbe BAKWATA katika nukta ya 10 katika madhumuni kusimamia, kuendesha na au kusaidia kuweka mipango ya ndoa, talaka, mirathi na haki ya kurithi mali za Waislamu zilizoachwa bila ya wenyewe. Manake hii ya mwisho, haki ya kurithi mali za Waislamu zilizoachwa bila ya wenyewe. Maana yake kumbe BAKWATA ina haki ya kurithi mali ambayo ikiwa wenyewe hawapo.
Yani kilichoko hapa nadhani bahati nzuri na wewe ni mtaalamu kidogo, japo hili ni somo pana na ni somo la kubobea katika suala zima la mirathi.
Au
Ufika mahala mtu akakosa wa kumrithi, ushaona, na ile mali inaenda kwenye wanasema kama ni baitul mali au inaenda wapi.
Wa kumrithi. Naam, ndivyo. Ewa, ewa.
Lakini pia huwa kuna mtu amekufa au vitu vimepotea, yani vimeokotwa, kuna muda maalum wa kukaa navyo, mshatangaza huku na huku.
Ndio.
Hawa BAKWATA ndio wenye mamlaka kufanya nini, ya kukaa navyo na kuvitumia katika masuala mazima ya Uislamu.
Ya kukaa navyo.
Inategemea ni mali gani imeachwa. Kama imeachwa nyumba, matumizi yake yatajulikana. Kama imeachwa gari, matumizi yake yatajulikana. Kama imeachwa fedha, matumizi yake yatajulikana. Kwa hiyo hili pia nimefurahi umeuliza swali hili. Ndio utakuta BAKWATA ina jukumu kubwa kwamba kama inaweza kuwa na mamlaka, na wakati huo wakati inaanzishwa, maana yake hakukuwepo chombo kingine au walikusudia kusiwepo chombo kingine ambacho kinaweza kabeba dhima hii, kitu ambacho kipo mpaka leo. Yani hiki ninachokueleza mimi nadhani kipo tu, kwamba ndio maana katika swala la ndoa, talaka na mirathi, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ukiangalia sheria ya ndoa ya mwaka 1971 na 1972, na kuna marekebisho ambayo yamepita hapo katikati, ni wazi kwamba suala zima la ndoa, talaka na mirathi litapita kwenye mabaraza ya usuluhishi matatu.
Ehe, baraza la kwanza.
Na baraza la kwanza ni baraza ya usuluhishi la vyombo vya dini. Hapo ukija kwa Waislamu ni BAKWATA. Baraza la usuluhishi la ngazi ya kata na baraza la usuluhishi la mahakama, kwa sababu kule mahakamani sasa hivi wameweka pia kuna mediation kabla ya kesi yenyewe. Kwa hiyo hizi process ndizo zinaweza, mkishindwana huku mkakubaliana, chochote kitakachotokea ndo mnaenda mahakamani.
Mahakamani.
Nini imepatikana mpaka BAKWATA ikawa hivyo? Ni kwa sababu ya katiba hii. Sio kulazimishwa.
Sio kulazimishwa.
Wenyewe BAKWATA walishaliandika hili jambo zamani kwamba swala la ndoa ni sisi. Na ndio maana unakuta kuna vyeti vya ndoa vya BAKWATA, kuna vyeti vya kusilimu vya BAKWATA, kuna vyeti vya kuachana au ithibati ya kuachana BAKWATA. Haina maana sisi hii mamlaka tumepewa na serikali au tumenyimwa na serikali. BAKWATA wenyewe wamepewa mamlaka haya baada ya wao kuandika na kukubaliwa. Ndio kile nilichoeleza wakati huo kwamba unapokwenda kuomba kusajiliwa lazima uangalie madhumuni, ili madhumuni yako yasije kaa nagongana madhumuni yaliyekutangulia. Usajili jina ili jina lako lisije likaa na hivi vitu vipo tu, hata wanaoanzisha kampuni unaambiwa Google kwanza lile jina la kampuni.
Ili upate kulijua na jina hilo aliendani na mtu mwingine.
Ehe, jina ukiandika Swedi Truck unaweza kukuta Swedi wako wengi, kwa jina lako hilo jina la watu wengi.
Wako wengi. Ewa.
Sasa wewe badala ya truck weka transport, Swedi Service Limited. Kwa hiyo lazima, kwa hiyo hata kwenye madhumuni unakuta kwamba BAKWATA tayari kuanzia mwaka 1967 ilishalichukua hili jambo na ikaliweka pale.
Na ikaliweka pale.
Ukiangalia katiba ya mwaka 1984 hili jambo limo. Sasa niambie ni taasisi ngapi kabla ya hapo zilikuwepo Au baada ya hapo zilikuwepo. Hili jambo huwezi kuliweka tena.
Inawezekana hata bado watu hata hawajazaliwa.
Wengine kwa mfano kama zile taasisi zetu zile hizi tulizoanzisha katika miaka ya 2012.
Wengine hata hazipo, hazijulikani, hazijulikani,
Sasa utaweka hata mambo ya ndoa na talaka wakati kuna mtu hapa ameshughulika toka mwaka 70 anashughulika nayo.
ameshughulika toka mwaka.
Kwa hiyo hili unalolisema. Kwa hiyo swala la mirathi lina utaratibu wake. Wao ndio wana mamlaka ya kugawa mirathi na mchanganuo. Iwe bahati mbaya tu waliopo hawezi kufanya kazi hiyo au hawafanyi, lakini sio maana yake madaraka ya BAKWATA yapo. Mimi hapa siongelei watu, siongelei mimi wala wewe wala yule. Naongelea katiba.
Tunaongelea katiba
Katiba ya BAKWATA, mamlaka ya kuchanganua nani apate nini huyu akifa ni ya BAKWATA.
yapo kwa BAKWATA, yaani BAKWATA ndio wana haki ya msingi katika jambo hili.
Na nikwambie kisheria, hata mahakama ule mchanganuo ukiupeleka akawa ameugonga. Sasa hivi nasikia BAKWATA wana kadhi, sasa hivi kuna mashehe wa wilaya, kuna ngazi zinazoshughulikia, kuna kadhi mkuu. Maana yake wakigonga muhuri kwamba huu ndio mchanganuo wa mirathi, mahakama inaupokea. Lakini kwa sababu ya masuala ya kisheria, akitokea mmoja akapinga, ndio kishapinga, sasa inabidi kuanza upya huko mahakamani. Lakini wakiridhiana juu ya lile, ule mchanganuo ndio unaofanya kazi. Inatokana na nini? Ni madhumuni ya BAKWATA.
Na swali hapa kidogo ambalo inawezekana mtazamaji na mimi nikawa nalitamani hapa kidogo kuweka katika haki za kurithi hapo mali. Sawa, mali imerithiwa, lakini je, ile unaweza ukaiuza labda kama BAKWATA wanaweza wana haki ya kuiuza baadaye?
Naam. Tutaingia kwenye masuala ya kisheria. Sheria inasemaje kwenye mali ya wakfu? Hili ni swala la kuzama, mashehe wenyewe watazama huko. Watajua kuna wakati mali ya wakfu inauzwa au kuna wakati mali ya wakfu hairuhusiwi kuuzwa.
Hairuhusiwi kuuzwa. Aiwa.
Huko watazama, ni swala jingine kabisa. Na mimi kuja hapa sitaki kuingia kwenye anga zingine.
Asante.
Watajua wenyewe huko walizozipokea, si wana mashehe huko? Tena wako mashehe wakubwa, wataangalia hii mali ambayo tumepewa alafu inapita barabara leo. Nasema msitoe, serikali inasema tutawafidia, chukueni hii mkajenge sehemu nyingine. Nasema hapana, hii ni ya wakfu, haitoki. Kwa hiyo barabara haiwezi kupita. Watajua wenyewe huko. Au leo hii mna shida na nyumba nyingine kubwa zaidi ya ile, lakini mnataka muuze hii ndogo ili ungane na nyingine mpate nyingine, mnasema hii ni wakfu, haiuzwi. Hiyo mashehe watajua wenyewe.
Nikuombe tuende katika nukta ya 13.
Naam. Nukta ya 13 kwa maana ya madhumuni ya 13 ya BAKWATA, kuweka uhusiano na ushirikiano kati ya Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA na Waislamu wa nchi nyingine na kuishi kwa amani na watu wa dini mbalimbali nchini Tanzania.
Anayetutazama na kutufuatilia ambaye ni mpenzi mtazamaji, nikwambie ya kuwa hapa malengo yetu na madhumuni makubwa kabisa ni kuijua katiba ya BAKWATA.
Naam.
Kila Muislamu anatakiwa aijue katiba yake. Katiba yenyewe ni ya BAKWATA kwa sababu wewe Muislamu ndugu yangu ni BAKWATA. Na kama ilivyoada katika utaratibu, ukiwa Muislamu una haki ya kuijua Qur'ani, una haki ya kujua hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maana yake ndio mustakbal.
Naam. Sallallahu alaihi wasallam.
Na katiba ya BAKWATA maana yake ndio mwongozo, kwa sababu tuko duniani, hatuko akhera hapa. Kama tuko duniani maana yake tunaishi. Na kama tunaishi lazima kuna mifumo, lazima tufanye nini tuweze kuipitia. Leo hii inawezekana unataka kumpeleka mtoto wako shule, lazima kuna mfumo unapitia. Unakataaje mfumo leo wa katiba? Maana yake wakati kama unataka kuishi kwenye dunia lazima mambo yao uyafate.
Naam.
Kwa ili uyafate maana yake lazima uyajue. Kama unataka kuijua BAKWATA maana yake lazima uisome, ujue katiba yake ipoje, ili kuna baadhi ya nukta ndio useme bwana, mimi hapa nasema kwenye nukta hii kuna hili. Ndio watu waje wakae chini wa discuss na wewe. Sio unasemea alafu una hoja za msingi, hujajua katiba inasemaje au madhumuni yake yapoje. Kwa nukta hiyo sasa na muktadha huo, mimi nirudi kidogo hapa katika nukta ya masala mazima ya hija hapa. Kwenye kipengele hapa, maana yake kusimamia, kuhimiza na au kuweka utaratibu na mipango ya hija na umra na huduma zake.
Naam.
Maana yake BAKWATA ina gurudumu hilo, ina muhimili huo. Maana yake hata kama imetokea mimi nimekwenda na taasisi nyingine, ile taasisi nyingine ikatokea ya kutokea, kwa maana yake nina haki ya kurudi BAKWATA.
Kwa muktadha huu wakati yanapowekwa haya madhumuni, maanake huu ni wajibu wa BAKWATA. Ndo kama kile nilichokueleza kwamba Kuna wakati mwingine unaweza usibebe majukumu yote, ukawa na majukumu mengine wamepewa watu wengine. Haikuondolei wewe jukumu la kuwajibika juu ya hicho kilichotokea. Yaani mfano nitatolea mfano wa serikali kwa sababu wengi tunaweza tukaona, kwa sababu hiki chombo ndio maana pengine wanaona kama kina sura ya serikali. No, ukishakuwa mwamvuli utakuwa na mamlaka makubwa ambayo unayaona kabisa yanafanana fanana, lakini sio kweli, ni muundo tu, ni utaratibu. Serikali leo hii ina shule zake, lakini kuna shule ambazo zinaendeshwa na watu binafsi. Wanachokisoma mle, wanachokiendesha mle, lazima serikali ijue mtaala wake na ijue wanaishi vipi. Maana yake siku wakigundua kuna tatizo, ile shule wanaifunga au wanawachukua wale watoto wanakwenda kuwapeleka kwenye shule za serikali kuhakikisha wanafaulu, kwa sababu ni wajibu wa serikali kusimamia elimu ya vijana, hata kama wako kwenye shule iliyosajiliwa.
Ya vijana, ndio. Ndio.
Hasa na BAKWATA ni hivyo hivyo. BAKWATA kazi yake ni kuweka mipango madhubuti ya kuhakikisha ibada ya hija inaenda vizuri na ibada ya umra inaenda vizuri, lakini pia na kuweka mipango ya kuhakikisha kwamba jambo hilo na huduma zinakuwa nzuri.
inaenda vizuri,
Sasa ikitokea wakati fulani taasisi imesajiliwa na kuna kitu kimeharibika, ni wajibu wa BAKWATA kuulizwa kwanza, kuna nini? Na haya mambo tumeyashuhudia tu. Tumeyashuhudia. Kuna taasisi nyingi zimekutwa na mikasa, lakini baadaye hodi inapigwa kwa BAKWATA.
BAKWATA.
Jamani, hili jambo likoje? Unaona?
Ndio.
Halafu sasa BAKWATA ndio inamuita yule. Lakini haimwambii serikali, wewe ndio uliyemsajili. Wanasema hapana, sisi tulimsajili huyu baada ya recommendation zako. Kwa tunaomba utueleze. Alafu kule serikalini ukumbuke kuna watu ambao hawahusiani na mambo ya Kiislamu kabisa na hawezi kuzungumza na watu wote duniani au Tanzania. Kwa hiyo watazungumza na wewe BAKWATA. Kwa BAKWATA inasema hili tatizo lilikuwa hivi na hivi na hivi na hivi, tutalitatua hivi na hivi na hivi. Wananchi wanatulizwa, wanamalizwa. Lakini wanapofanya vizuri huwezi kuiona BAKWATA, kwa sababu sisi jambo linaenda vizuri. Sasa wewe unaenda kusimamia nini?
Yaani
Ndio umesimamia hivyo. Jambo likishakuwa zuri ndio limekuwepo sasa.
kwa lugha ya sasa maokoto yakiingia BAKWATA atafuta.
Yanahusikana Kwani wao wako hapa kwa ajili ya maokoto?
Watu wanatia mfukoni maisha yaendelee.
Wako hapa kwa ajili ya kuhakikisha hija inaenda vizuri, sio kipato kinaenda vizuri.
Twende hatua madhumuni la 14.
14 inasema kukopa toka benki au taasisi za fedha za ndani au nje ya nchi, kukopesha, kununua, kuuza, kuhamisha, kuondosha, kuweka rehani, kujenga na au kuwa na haki ya juu ya ardhi kwa ajili ya kutimiza shabaha na madhumuni ya Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA. Namba 15, kuanzisha miradi ya uchumi na uzalishaji mali na kuwekeza katika taasisi za rasilimali. Namba 16, kupokea sadaka na misaada ya vitu mbalimbali kutoka kwa wafadhili wa ndani na nje ya nchi kwa madhumuni ya kuendeleza shughuli za Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA. Namba 17, kukagua na kupokea taarifa kutoka katika taasisi zote za Kiislamu nchini. Weka nukta kwenye namba 17 hapo.
17 nimeweka nukta, 17 ninaitaka, lakini kabla sijaingia kwenye nukta ya 17 kuna nukta hapa, kumbe kukopa toka benki
Naam. Au taasisi za fedha za ndani au za nje ya nchi.
au taasisi za fedha za ndani au za nje ni kukopa.
Hiyo yote ni kukopa. Nini swali lako hapo?
Kukopesha, kununua, kuuza, kuhamisha, kuondosha, kuweka rehani, kujenga na au kuwa na haki juu ya ardhi kwa ajili ya kutimiza shabaha na madhumuni ya Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA.
Kuweka rehani, kujenga, kuwa na haki juu ya ardhi kwa ajili.
Kwa maana hiyo inaweza kuwa BAKWATA ni kivuli cha kwenda kuchukua mzigo benki.
Ndio maana yake. Yaani inayo haki hiyo ya kukopa. Lakini kukopa huku wataalamu wanajua masuala ya kukopa. Kuna ukija kwenye masuala ya Islamic finance na Islamic investment na Islamic bank, kuna namna ya kukopa.
Islamic bank investment ndio benki.
Kuna kukopa kwa maana ya kuwekeza, kuna kukopa kwa maana ya ushirikiano, yale masuala ya mudharaba, masuala ya ushirika, musharaka pamoja ijara na vitu mbalimbali ndio vilivyopo hapa.
Ewa. Musharaka.
Yaani huyu waliotengeneza hawa katiba maana yake wameichukua Islamic Investment na finance wakaiweka humu, kwa sababu unaposema kukodisha, maana hizo ni ijara.
Wakaiweka humu. Ewa.
Unaona, unaposema kuweka rehani, maana hiyo ni kama mrabaha, yaani unaweka ardhi mnajenga, alafu wewe umeweka dhamana, ndio kuweka rehani kwamba kitu fulani kikiisha inakuwa hivi. Lakini pia kuna vitu kama vile kufanya ushirika katika kufanya shughuli, lakini lililo kubwa zaidi ni kukopa. Kukopa kulioko hapa ni kwa mujibu wa Qur'ani na Sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Na hapo hapo kwa nukta hiyo sasa, maana yake hata zile benki zile zikitaka kufungua Islamic loan, maana yake lazima wanarudi kwenye kipengele cha BAKWATA.
Si ndo wanaotakiwa kufanya hivyo? Yaani ni kuelewe kwamba certification zozote za kuanzisha dirisha au benki zinatolewa na BOT, sawa? Lakini recommendation inatoka BAKWATA. Kama hawafanyi hivyo, serikali sina maamuzi yoyote bwana, inaweza kukupa mamlaka na ikakupora. Lakini kimsingi hawa ndio wanaosimamia Uislamu. Huwezi kuwa na Uislamu mle ndani ya BOT au Uislamu ndani ya benki fulani alafu eti BAKWATA hawajui. Ndio wanaosimamia huu Uislamu. Maana hata hiyo benki ya kukopa na kukopeshana Waislamu wajue. Tujue asilimia ngapi inatakiwa iwe ni faida, tujue asilimia ngapi inatakiwa iwe ile wao wanayoita riba. Na kuna kiwango cha kujua kwamba hapa ni faida, hapa ni hasara, lakini Uislamu unaruhusu kukopa na kukopeshana kwa mujibu lakini kwa Qur'ani na Sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Na sunna. Ewe mpenzi mtazamaji mwenzangu, mimi nikwambie hapa nilipo tayari kuna vitu vinaanza kunifungukia nilipokuwa ninaisoma hii katiba ya BAKWATA, maanake na mimi ni BAKWATA. Kwa hiyo hapa wenyewe na mimi naijua, maanake napata funzo kupitia katiba. Na natumaini wewe ndugu yangu kuna maswali ulikuwa unajiuliza hivi sasa unaanza kuweza kufunguka funguka kwa hatua moja au hatua nyingine. Niende katika hatua ya 17 katika madhumuni.
Naam.
Kukagua na kupokea taarifa kutoka katika taasisi zote za Kiislamu nchini. Maana yake inawezekana kuwa BAKWATA ndio chombo cha kufanya kama wale maodita ambao katika masala ya account maudit, maana yake wana rekodi zile taarifa zote, unampelekea ndio anaangalia na nini na kuweka mfumo. Maana yake BAKWATA ndio kwa taasisi zote.
Huu ndio wajibu iliyouomba na serikali ikampa.
Rudia hapo
Huu ndio wajibu, ili ndio dhumuni mojawapo iliyoiomba serikali na serikali ikampa.
katika kuisajili BAKWATA.
Sasa kwa hiyo wewe mwenye taasisi yako na mimi taasisi yangu na mwingine mwenye taasisi hiyo, taasisi yako lazima itoe taarifa huko.
BAKWATA.
Haya ni madhumuni.
No?
Yaani haya ndio madhumuni ya BAKWATA. Kwa sasa unastaajabisha wewe unapoona BAKWATA anakuja kukuuliza vipi taasisi yako inaendeleaje?
No.
Hawafanyi ni kwa sababu tu pengine hawajui wajibu wao. Hata hawaisomi katiba watu wa BAKWATA, sijui nikae upande huo wa kutoijua. Lakini kimsingi ni kwamba huu ni wajibu. Na bahati mbaya sasa iliyopo, bahati mbaya iliyopo, taasisi nyingi zimepita BAKWATA. Hata taasisi yangu mimi imepitishwa na BAKWATA. Lakini niseme wazi, sijapeleka hata taarifa.
Hujaenda kukaguliwa.
Bora hata kukaguliwa ni kazi hiyo, inahitaji gharama. Peleka basi hata taarifa. Yaani natakiwa taarifa unayopeleka kule RITA au taarifa unayopeleka mambo ya ndani au unayopeleka kwa mkuu wa wilaya, sawa, au unapeleka kwenye shirika lolote linalohusiana na masuala ya taasisi hizi zinazohusiana na Uislamu, nakala yake lazima upeleke BAKWATA, ofisi ya katibu mkuu pale.
Yakidi. Ewa.
Na pale lazima kuwepo na chumba maalum, kila taasisi iwe na faili lake iliyopitishwa
Zimehifadhiwa pale iliyopitisha
Sasa ili kutofanyika haina maana halipo. Ndio hili hapa. Hivyo wewe una mkaguaji au hizo taarifa atakazozileta unaziweka wapi? Kwenye draw. Taasisi ziko zaidi ya 200 mathalan za Kiislamu ambazo zinafanya active, yani ziko active, zinafanya kazi vizuri. Wote wanaleta taarifa, utaziweka chumbani nani kwenye draw? Lazima kuwepo na ofisi maalum na kuwepo na mafaili. Wengine wana volume mpaka 7. Sitaki kutaja hapa taasisi. Kuna taasisi zinafanya kazi ndani na nje ya Tanzania tena vizuri sana. Chukulie taasisi zinazoendesha mashule. Unajua ni taasisi ni mijalada mingapi, ni volume ngapi za taarifa? Zote hizo wanatakiwa wawe na, yani wao wawe na kabati lao.
Na zirejeshwe taarifa zake.
Ndio maana leo BAKWATA ukiulizwa kuhusiana na shule fulani, Wewe uhitaji kumpigia mtu simu wa shule, wewe unaenda kwenye taarifa.
Ambayo tayari kwa sababu ndio haki yako kukagua na kupokea taarifa.
Sasa mimi nitaka niweke vizuri kitu kimoja hapa. Kitu kimoja ambacho nitakachoweka vizuri ni kwamba taarifa zozote za taasisi lazima ziende BAKWATA. Mimi siangalii pale yupo wa kuzipokea au hayupo. Lakini ndio utaratibu wa katiba na ndio serikali inachokijua. Usione inakuangalia tu, imekupa madaraka huyafanyii kazi, inakuacha. Lakini kitu kingine, nirudi kwa waumini, kwa Waislamu. Utasikia mimi bwana, mimi sio Mbakwata. Hapana, wewe unaweza ukawa sio Mbakwata kwenye baadhi ya maeneo, lakini kuna maeneo lazima utakuwa BAKWATA tu.
Aiwa.
Wewe ukiingia kwenye msikiti wa kusali tu pale msikiti wote wa BAKWATA, ndio ushakuwa Mbakwata, kwa sababu taratibu za pale wanachaguana kibakwata BAKWATA, bajumbe ni kibakwata BAKWATA. Yaani ushakuwa ushaona. Yaani wewe unaweza ukawa unakataa kitu ambacho unacho.
Unacho.
Yaani unakataa kabila kwa sababu umezaliwa Dar es Salaam, unasema mimi sio Mwaya. Swala sio kuongea Kihaya, swala ni silsila. Wewe damu yako imetokana na Wahaya, ndio ushakuwa Mwaya tu.
Na kwa nukta hii ambayo ya mwisho ya 17, huu ni msumari wa mwisho.
Ndio hii ndio.
Yaani khitamuhu misku. Yaani maana yake hata kama wewe utaswali msikiti mwingine wa taasisi nyingine, hiyo taasisi maana yake nayo pia iko chini ya BAKWATA, kwa sababu inakaguliwa na kupokea taarifa za hiyo taasisi kupitia BAKWATA.
Ndio maana yake. Wamepitisha hii.
Ndio.
Alafu leo hii msajili akija kukwambia naomba unipe taarifa za taasisi fulani, sasa wale watu sisi hatujui, wanakuona wewe hujui, yani hujui madhumuni ya BAKWATA.
Oh.
Uingia ingia tu, unaona. Kwa hiyo ninachokizungumza hapa ni kitu nataka kuwaelewesha Waislamu na umma kwa ujumla, wafahamu kwamba BAKWATA ina majukumu makubwa sana kupitia katiba yao ambayo wakiamua kuyafanyia kazi, sisi hatuwezi kukaa hivi. Umeona humu kuna masuala ya uchumi.
Yapo.
Nani mkurugenzi wa uchumi? Kuna masuala ya elimu. Nani mkurugenzi wa elimu? Kila mkoa, kila wilaya. Vinatakiwa vitu vyote viwepo.
Viwepo.
Tutakuja kuona kwenye muundo wa BAKWATA wako ngazi gani mpaka ngazi gani, ndio utajua BAKWATA hii kuwa ni chombo kinachotetea Waislamu nchini kuna maanisha.
Asante. Mimi nikushukuru sana Sheikh Said Taibu. Walillahi alhamdu. Ndugu zangu, mimi niwaambie katika kipindi chetu cha Ijue BAKWATA, hapa mwisho hapa ndio paliponivuruga mimi na wewe, kapazingatie kwa umakini sana na ninapasoma kwa kutilia mkazo. Dhumuni la 17 la BAKWATA, kukagua na kupokea taarifa kutoka katika taasisi zote za Kiislamu nchini. BAKWATA ndio ina haki ya kukukagua kwanza, lakini pia taarifa zako zote ni lazima zipitie BAKWATA na BAKWATA ndio azipitishe, kwa sababu ndio chombo cha kudumu.
Taarifa zote zipelekwe BAKWATA, sio zipitie.
Zipelekwe BAKWATA, zipelekwe BAKWATA, upeleke taarifa BAKWATA.
Yaani kile unachokifanya upeleke taarifa BAKWATA. Kama unavyopeleka kwa msajili ulikosajiliwa, unatakiwa upeleke taarifa BAKWATA.
Ewa, BAKWATA, kwa sababu ndio chombo cha kudumu cha Waislamu na ndio cha kushughulikia Waislamu Tanzania.
Ndio cha kudumu na ndio cha kushughulikia Waislamu.
Mwenyezi Mungu atubarikie kila la kheri, na Mwenyezi Mungu atuongoze katika njia iliyokuwa nzuri sana katika kuifata katiba yetu ya BAKWATA ili tuweze kuijua BAKWATA na kuisimamia katika mustakbali wa Uislamu katika nchi yetu ya Tanzania.
Amen.
Ndugu zangu, ni mimi mtumishi wenu Ahmed Kandauma, nilikuwa naye Sheikh Said Taibu. Mwenyezi Mungu akitubarikia, tutakutana katika wakati mwingine katika muundo wa Baraza Kuu, muundo wa BAKWATA.